رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma daqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika somo ya Ramadhan, funga ya Ramadhan, na maudhui yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema Lailatul Qadri wa shuruti tauba. Tunaizungumzia Lailatul Qadri na masharti ya kutubia. Lailatul Qadri ni masiku maalum ambayo yanapatikana katika witri, na kwa masiku yaliyobakia tunakusudia 27 wa 29, mwezi 27 na mwezi 29. Walillahi alhamdu, leo tuko katika Ramadhani ya 26 ambayo jioni ya leo baada ya kuftari siku imebadilika, tunaingia katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa mwezi 27. Yataka wewe mtazamaji wa kipindi hiki uyajue mambo gani ya kuyafanya katika usiku huu, na wanawazuoni wengi wameitaja taja hii mwezi 27 au usiku wa mwezi 27 kuwa ni katika masiku ya Lailatul Qadri ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, huko nyuma tumepata kueleza yale masiku ya witri kuanzia mwezi 21, 23, 25, na sasa tutakueleza haya masiku yaliyobakia ambayo ni mwezi 27 na mwezi 29. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Lakini masharti ya tauba yataka mja aelewe katika dua bora ambayo anaweza kuisoma katika usiku wa Lailatul Qadri: Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, au tuhibbul afwa fa'fu anna. E Mola, hakika yako wewe ni msamehevu, unapenda sana kusamehe, nisamehe mimi mja wako, au tusamehe sisi. Kwa hiyo katika masiku haya tutaizungumzia tauba na masharti yake. Allah subhanahu wa ta'ala kaizungumza tauba katika aya nyingi za Qur'an. Ala sabili almithal, katika suratu Nur, sura ya 24 aya ya 31. Katika aya ya 31 mwishoni mwa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini wote, ili nyinyi mpate kufanikiwa. Mafanikio ya waumini ni kutubia kwa pamoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maelekezo ya Qur'an. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuelekeza katika namna ya kutubia na akatuhamasisha na kutushajiisha na akatushajiisha katika lugha bora aliyotumia ili mimi na wewe tuone umuhimu wa kuweza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inni atubu ilayhi fi kulli yawmi mi'ata marra, kwani mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku moja natubia mara 100. Allahu akbar! Huyu ni mtume ambaye sallallahu alayhi wa alihi wasallam kad ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, ameshafutiwa na kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Chochote alichomkosea Mola wake kilichofanywa katika wakati uliopita, Mwenyezi Mungu ameshamsamehe. Lakini bado anasema fa inni atubu ilaihi fi kulli yaumi mi'ata marra, Mimi natubia kwake Mwenyezi Mungu katika kila siku moja natubu mara 100. Ikiwa yeye anafanya hivyo, mimi na wewe tunatakiwa kufanya kwa idadi gani? Maana yake ni zaidi ya 100. Ndugu yangu katika imani, tunatakiwa tutubu, na babu tauba maftuhu, mlango wa kutubia uko wazi. Na masiku kama haya ya Ramadhan ndiyo masiku bora ya kutubu kidhati kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuyatumie masiku haya ya Lailatul Qadri, usiku wa mwezi 27 na usiku wa mwezi 29. Ndugu yangu, amma shuruti tauba thalatha, masharti ya kutubia kwa Allah yako matatu. Sharti la kwanza au sharti ya kwanza, an yaqlau anil maasiya, ya kwamba yale maasi uliyoyafanya yataka uyang'oe, uyaondoshe katika moyo wako. Yale machafu uliyoyafanya uyahamishe katika moyo wako, uyatoe. Hilo ni sharti la kwanza. Athani, ya sharti la pili, an yandam ala fi'liha, yataka yule anayetubu ajute kile alichokifanya, yale machafu, yale maasi aliyotenda ayajutie kuyafanya. Athalith, sharti la tatu, an yazim an la yauda ila dhambi abadan, aazimie yule mtu aliyefanya dhambi ya kwamba hatorejea ile dhambi milele. Mambo matatu: kuyang'oa maasi katika moyo wako, kujuta kwa yale maasi uliyoyafanya, lakini pia kuazimia kuto kurejea katika dhambi uliyoifanya, usirudie tena. Mambo matatu muhimu, yataka mambo haya yapite katika moyo wa mu'min katika kutubia kwake, ili tauba yake iwe taubatan nasuha. Ndugu yangu katika imani, mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, nitakueleza kisa kilichotokea katika Bani Israel cha yule bwana mkubwa aliyekuwa akifanya maasi, alipoamua kutubia kwa Mola wake na kuyaacha yale ambayo aliyokuwa akiyafanya na kujutia katika nafsi yake yale aliyokuwa akiyafanya na kurejea kwa Mola wake kwamba hatofanya tena milele. Katika Bani Israel kuna bwana mmoja alikuwa akishtadi katika maasi, ikapelekea kwa uchafu aliokuwa akiufanya hata Mwenyezi Mungu akaizuia mvua, ikawa mvua hakuna, jua likawa kali, wanyama wakawa wanakufa ovyo na watoto wadogo wanakufa, maji ya kisima na mito yakawa yanakauka, hali ikawa mbaya, ukashtadi ukame katika ardhi yao. Nabii Musa alayhi salam kama kiongozi wa imani akawaita watu wake akawaambia, twendeni tukamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaswali swalatul istisqa, swala maalum ya kumtaka Mwenyezi Mungu msaada atuletee neema ya mvua. Walipokwenda kuswali, tangu wanaanza swala mpaka wanamaliza, hakuna ishara yoyote ya kujibiwa dua yao, bali jua likaongezeka mara mbili. Ikawa pale walipokuwa wamekanyaga wanapata tabu kwa ukali wa jua. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola, lima lam tunzilna almaa mina samaa, mbona ya Rabbi hutuletei maji kutoka mawinguni? Tumekaa hapa tunakuomba utuletee neema ya mvua, mbona hakuna ishara, jua linaongezeka ukali wake? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, ya Musa, lianna fikum abdal asiya li, kwenu nyie mnaoniomba yupo mja wangu mmoja ameniasi sana, siwezi kuwajibu chochote kwa hayo anayoyafanya katika mabaya na mko naye. Ndugu yangu katika imani, ni mara ngapi tumekuwa tukikaa na watu wabaya, watu wachafu, hali ya kuwa sisi hatujui na tukiomba nao dua? Allahu akbar! Tuangalie mlango wa kutubia na tuyazingatie masharti ya kutubia, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa yale tunayatamani na akatujibu katika dua tunazomuomba. Nabii Musa alayhi salatu wasalam qama khatiban li Bani Israil, akasimama kwa kutoa khutba kuambia Bani Israil, ya Banu Israil, enyi Mayahudi, enyi Bani Israil, man kana minkum dhu maasiya, Yeyote kati yenu aliye na maasi, fajitanibuhu, la kwanza ajitenge, hata yuqbalu Allahu salatana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikubali swala yetu, waliyunazzilu al-matar mina samaa, na atutelemshie mvua kutoka mawinguni. Yule bwana aliyekuwa akimuasi Mwenyezi Mungu yupo, akawa pale ndani ya nafsi yake anatafakari, kumbe yale maasi ninayoyafanya yamepelekea mvua hakuna, yamepelekea ukali wa jua linakausha maji ya kisima na maji ya mito, watoto wadogo wanakufa na wanyama wanaanguka ovyo. Yule bwana akaanza kurejea kwa Mola wake pale pale kwa siri, anarudi kwa Mola wake, akaazimia kuyaondosha yale maasi yaliyokuwa akiyafanya katika moyo, lakini pia akawa anajuta kwa yale aliyoyafanya na akaazimia hatorudia tena kufanya dhambi kama hiyo. Allahu akbar! Na Mwenyezi Mungu anamuona, na Mwenyezi Mungu anamsikia, na nafsi yake Mwenyezi Mungu anaiona. Allahu akbar! Nini kilichotokea? Nabii Musa ametangaza mara ya kwanza, akatangaza mara ya pili, mara ya tatu, walan yakhruju ahadu min bainihim, hakutoka yeyote kati yao, watu wote wako pale pale. Man kana minkum dhu ma'siya fajtanibuhu hatta yuqbalu Allahu salatana waliyunazzilu al-matar min as-samaa, mwenye maasi atoke ajitenge mpaka Mungu aikubali swala yetu na atuletee neema ya mvua. Hakuna aliyetoka. Musa akaambia haya, tusimame tuendelee kuswali. Wakiwa katika swala, Allahu akbar, fa anzala Allahu al-matar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta neema yake ya mvua, mvua ikanyesha wakiwa ndani ya swala mpaka wanaimaliza swala wameloa kwa mvua. Na hii ni alama na ishara kwamba kile walichokiomba Mwenyezi Mungu amewajibu. Mwenyezi Mungu baada ya kujalia wamemaliza swala yao, Musa anashuka akaseme na Mola wake, anamwambia ya Rab, anzalta al-matar wa lam yakhruj al-asu min bainina, e Mola, umeleta mvua, mvua imenyesha hali ya kuwa yule aliyekuwa asi hajatoka miongoni mwetu. Nini Mungu anamjibu Musa? Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ya Musa, innahu taba alayya, huyo aliyeniasi ameshatubu kwangu, na mimi nimeipokea toba yake, nimemkubalia alichokitubia kwangu, kwa sababu ndani ya moyo wake ametia nia kuyaondosha maasi aliyoyafanya, ametia nia hatorudia katika ile dhambi aliyofanya milele, lakini pia anajuta katika nafsi yake kile alichokifanya. Innahu taba alayya, ametubu kwangu, ndiyo maana nimewakubalia, mvua inanyesha. Ayuha almustami'una alkiram, ndugu zangu watukufu mnaonisikiliza, wapenzi wa kipindi Ahamiyatu Dua, tunaizungumza Lailatul Qadri wa shuruti tauba, usiku wa cheo na masharti ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yataka sisi tuyazingatie masharti haya matatu. Tukiyafanya masharti haya matatu, Mwenyezi Mungu atatusamehe na Mwenyezi Mungu atatupenda na yale tunayomuomba atatujibu. Baada ya kuyasema haya, mpenzi mtazamaji, ni kuombe na niendelee kukushauri uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, ili atakapojiri uwe wa mwanzo kuweza kuyapata. Lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.